مسبل الستر يا من حكمك العدل ساري.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wapenzi watazamaji wa channel ya Nurul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea katika vipindi vyetu vya masomo ya ziada na tunaendelea leo na somo letu la dini kwa darasa la sita. Kama kipindi kilichopita tuliona kanuni ya nun sakin ama tulisoma kanuni ya nun sakin na tanwin, na tukaigusa hukumu ya idhar na tukaona hukumu ya idhari ikoje pamoja na kutoa mifano yake na herufi zake. Katika somo letu la leo tutaendelea na zile zile kanuni ya nun sakin na tanwin, na leo tutaigusa hukumu nyingine kati ya zile hukumu nne ambayo ni idgham. Hii ni hukumu ya pili ambayo ni idgham, na idgham kilugha ni kuingiza kitu katika kitu. Hii kilugha idgham ni kuingiza kitu katika kitu, yani unachukua kitu unakiingiza katika kitu chengine. Kwa mfano unachukua chupa halafu unakwenda unaifungulia mfereji unaingiza maji, ni kuingiza kitu katika kitu kilugha. Lakini kisheria hii idgham ni kuingiza nun sakin au tanwin katika herufi ya idgham na kutamka herufi moja yenye shadda. Hii idgham kilugha na kisheria. Lakini hapa imeguswa herufi ya idgham ama herufi za idgham, ambazo herufi za idgham vile vile zipo sita, ambazo herufi sita hizi zimekusanywa katika neno moja linasomeka yarmaluna. Hizi ni herufi za idgham ambazo zimekusanywa katika neno moja. Ukitizama kuna ya ambayo ye, kuna re, kuna mim, kuna lam, kuna wao na kuna nun. Hizi ni herufi sita ambazo zinapatikana katika hukumu ya idgham. Kwa hiyo hukumu ya idgham ni sawa na ile hukumu ya idhar kupatikana kwake. Lazima kwanza zije tanwin au ije nun sakin. Hizi tanwin ama nun sakin lazima uzizingatie nyuma kabisa, kabla ya moja kati ya hizi herufi za idgham, basi nyuma zitokee hizi mbili, ima tanwin ama nun sakin. Na hii idgham imegawika katika sehemu mbili.
Kuna idgham tunaita idgham yenye ghunna, ambayo herufi zake ni mim, ni mim, wau, nun na ye. Lakini vile vile kuna idgham isiyokuwa na ghunna, ambayo hii nayo herufi zake ni mbili, ni ra na lam. Hii ni aina ya idgham ambazo tumesema ziko aina mbili, kuna idgham yenye ghunna na idgham isiyokuwa na ghunna. Hii idgham yenye ghunna yani ni idgham ambayo herufi hizi zikikutana na moja kati ya hii tanwin ama nun sakin, hizi herufi zinatakiwa zitiwe ghunna. Kwa mfano neno wa in yarau. Hii wa in yarau kuna nun sakin ambayo ni hii hapa, halafu ikaja moja kati ya zile herufi za idgham ambayo ni ya. Hapo umetakiwa uitie ghunna kama ni moja katika ile hukumu aina mbili za idgham. Kwa hiyo wakati wa kuisoma unaisoma wa in yarau, inatakiwa iwe na ghunna kwa sababu ni hizi herufi zake hizi nne ni moja kati ya zile herufi ambazo za idgham zenye kutiwa ghunna. Na ghunna kwa ufupi manake ni sauti yenye kutoka katika mianzi ya pua, lakini sauti hiyo inayotoka katika mianzi ya pua inatakiwa itoke sauti bila ya ulimi kutikisika. Kwa hiyo hapa wakati mmeisoma ule ulimi ukiutizama ama ukinitizama utauona ule ulimi haujatikisika. Kwa mfano kama nilivyosema wa in yarau, imetoka ile sauti wa in bila ulimi kutikisika, ulimi ulibaki katika mahala pake pale pale. Na hii ghunna sauti yake kutoka kwake inatakiwa itoke kwenye pua kama tulivyosema, isije ikatoka katika kinywa kama ng'ombe ama mbuzi. Usije ukasema wa yarau, hii itakuwa sio ghunna. Ile ghunna inatakiwa itoke katika hii mianzi ya pua ama katika pua. Ikitoka katika pua, maana yake ndio umeipata ile ghunna ya idgham na ghunna nyingine. Kwa hiyo ili uipate ghunna lazima ujitizame katika kioo chako, alafu uzibe pua yako ili ujue kama hapa nimetoa sauti katika pua ama sijaitoa sauti katika pua. Ukifanya hivyo manake ndio utakuwa umeipata ama unaichunguza ile ghunna yako, je, ninaipata ama siipati? Kwa hiyo hizi ni herufi nne ambazo zinapatikana katika idgham yenye ghunna, ambayo kama tulivyosema sheria yake ije nyuma nun tanwini ama fatatan, kasratan au dhamatan, moja katika tanwini hizi ije halafu ikutane moja kati ya herufi hizi hapa nne. Zikikutana hizo manake hapo ishapatikana hukumu ya idgham. Lakini idgham isiyokuwa na ghunna hii haitakiwi kutiwa ghunna, ambayo herufi zake tumesema ni mbili, kuna ra alafu kuna lam. Kwa mfano hii herufi ya idgham isiyokuwa na ghunna, mfano neno allau, kuna nun alafu kuna lam. Hakujatoa ghunna kwa sababu hii haitakiwi kutoa ghunna, kwa sababu ni hukumu ya idgham isiyokuwa na ghunna, kwa sababu herufi zake hizi mbili hazitakiwi kutiwa ghunna. Kwa hili ama hii ni mada ya idgham, na tumeiona idgham kilugha na kisheria maana yake, alafu vile vile tukaja kuiona herufi za idgham ambazo tumesema herufi za idgham zipo sita, na kama tulivyosema idgham kisheria ni kuingiza kitu katika kitu, lakini kisheria tumesema ni kuitamka nun sakin ama tanwin katika herufi ya idgham na kuitamka kwake kama kwamba kuna shadda Kama tulivyosema hapa mfano wa in yarau, ile ya kama kwamba ina shadda lakini haina shadda. Kwa nini? Kwa sababu ile nun sakin imetumbukizwa katika herufi ya idgham ambayo ni ya. Kwa hiyo tulipotoka hapo tukaja kuigusa aina za idgham ambazo tumesema idgham zipo aina mbili. Kuna idgham yenye ghunna ambayo idgham yenye ghunna herufi zake ni nne, ni mim na wau pamoja na nun na ye. Lakini tukaja kuiona vile vile idgham isiyokuwa na ghunna ambayo herufi zake vile vile ni mbili ambayo ni ra na lam. Hii ni hukumu ya idgham. Kwa kufikia hapa hii mada itakuwa imemalizika kwa hapo, na cha kufanya labda ni kukupa mazoezi tuwe mwenyewe ili ujipime wakati tulipokuwa pamoja hapa kwenye hili somo. Hii ndo kazi yetu kwa leo ambayo imetoka katika mada ya idgham ambayo inasema jibu maswali yafuatayo. La swala la mwanzo ni nini maana ya idgham kisheria? Tumesoma kule idgham kilugha na kisheria. Kwa hiyo hapa nimekuuliza nini maana ya idgham kisheria. Lakini swala la pili, orodhesha aina za idgham. Tumesoma wakati wa hili somo letu aina za idgham tumezigusa pale ni zipi. Kwa hiyo unatakiwa uziorodheshe aina za idgham. Lakini swala la tatu, andika mifano mitatu ya idgham. Kwa hiyo hapa chini utaandika mifano mitatu ya idgham ambayo utazingatia. Kwa mwanzo kabisa ikutane nyuma, yani ije tanwin, ima fathatan ama kasratan ama dhammatan, au ije nun sakin, alafu baada yake mbele ije moja kati ya zile herufi sita za idgham ambazo tumesema zimekusanya katika neno moja yarmaluna, ambayo ni ya na re na mim, lam, wau na nun. Kwa hiyo ukifanya hivyo maana yake utakuwa umelifahamu hili somo, na natumai tumekuwa pamoja na natumai tutakuwa tumefahamiana ama tumesikilizana vizuri. Na kufikia hapa, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.